Nakwambia aje, loan ni ile kitu yenye inakupatia psyche ya kuamuka kazini, sababu loan ni obligation, kunakuwa na obligation ya kulipa. Loan ndivyo iweze kukusaidia, inakuwaga na masharti yake. Masharti ya kwanza, usikuje kukopa loan uende ukaweke biashara ingine na ile biashara yenye uko nayo haijajaza stock. Secondly, sio very advisable na hii economy kukopa loan uende ukafanye kazi mara mbili, sababu sio watu wengi gifted na multitasking. Usikuje kukopa loan uweke kwa bank ati sasa wewe uonage uko tu na unachugulia tu account, unachugulia tu account. Utalipa installment ya kwanza na ya pili na ya tatu na zile pesa tu za loan. Installment ya nne, your sister mtoto wake atafukuzwa shule, hiyo pesa ndio utamlipia nayo. Atakuja akwambia aje, unajua niko na shida hii na hii na hii. Umwambie aki, niko na pesa ziko hapa, nitakupatia na usisahau kurudi.
Kurudisha.
Hivyo ndivyo utapoteza pesa na upoteze urafiki ya wewe na your sister. Ama ukute kuko na kabiru ka hospitali na unaona hii kabiru huwezi ignore na uko na pesa hospitali. Hivyo ndivyo utalipa biru ya hospitali na pesa ya loan. Hivyo ndivyo utakuja kusema na hiyo loan inakuwa ya mapepo. Hiyo loan inakuwa haikukusaidia. Haikukusaidia sababu haukupeleka loan penye inafaa. Policy ingine, usije kukopa loan yenye ni kubwa kuliko your worth. Na kama utakopa ikuwe ni ya asset. Lakini kwa stock usikuje kukopa loan uweke kwa duka yako stock yenye ni more than your worth, sababu ile loan itakufanya ununuanishe ile inaitwa impulse buying, ununuanishe mambo zingine zenye haziko hata kwa rada. That is how utaenda up kununua vitu zenye ziko na dead stock. So pesa ya loan wacha iende to the fast moving products. Hivyo ndivyo inaweza kukusaidia. Otherwise hiyo mambo ya kukopa loan uende ukaweke ukafanye biashara ingine yenye umeambiwa na rafiki yako, biashara yenye hujui, utalilia kwa choo na utakuja kusema kampuni za kukopesha pesa ni mbaya, na sio pesa mbaya, ni wewe mwenye you are not used na mambo na finances.